Hello mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Exclusive Interview, uhali gani na unaendeleaje? Mimi binafsi namshukuru Mungu naendelea vizuri kwa sababu Mungu ni mwema, ametupatia neema tena nyingine kuiona siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Ndani ya mjengo siku ya leo tuko na mtumishi wa Bwana wanamuita OnesmoMpwaga. So kuna vitu vingi ambavyo utavijua kutoka kwake, lakini kama bado hujatufuatilia kwenye mtandao wa kijamii pale YouTube, nenda subscribe alafu uende kupata vitu vingine. Lakini pia kwenye Instagram, nenda pale Instagram utakutana na vitu vingine vizuri ambavyo vitakuwa ni baraka sana. Lakini bila kusahau TikTok, tuko pale kama MwanzoMediaPro. So nenda pale utakutana na mambo mazuri, na ukitufollow pale jina la Bwana litatukuzwa sana. Ndani ya mjengo tuko na mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Unaendeleaje?
Mungu ni mwema, naendelea vizuri.
Okay, tuko na nani sasa leo?
Leo OnesmoMpwaga au Mzaburi, watu wengine wananiita hivyo, lakini I love to call that Mzaburi.
Kwa nini Mzaburi?
Mzaburi is because that's my title, yani ndio Mungu ambavyo ananitambua hivyo, na nakumbuka mwanzoni kabisa kuanza huduma, Mungu akatakuwa akiniambia nini ameniita kufanya, hilo ndio neno ambalo lilikuwa limekaa ndani yangu kwa nguvu, likaa ndani yangu kwa nguvu. So I had to get time ili nipate muda wa kusoma, wa kuchimba, kuelewa nini Mungu anamaanisha kutoka kwenye basic ya neno la Mungu. Nikaelewa nini maana ya mzaburi na nikajua kwamba kila mtu ambaye ameokoka na amezaliwa mara ya pili ameitwa kwenye huduma ya mzaburi. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema kwamba naye akawafanya kuwa makuhani, wafalme na makuhani. Kuhani pale ni mtu ambaye anaachilia sadaka, ni mtu ambaye anatoa dhabihu. Waebrania 13:15 na dono kama sijakosea, anasema kwa njia yake yeye na tutoe dhabihu za sifa, yani tunda la midomo ambao naliungama jina lake. So mtu anayefanya hicho kitu ni mzaburi, anakuwa inspired na Roho Mtakatifu kuachilia ibada mbele za Mungu. Yes.
Okay. So mbinguni nakutambua kama Mzaburi. Are you sure?
Of course I am a worshiper.
Okay, huduma ya uimbaji wewe ulianzia wapi?
Of course ni kitambo kidogo toka nimekuwa ni mtu ambaye baba na mama ni watu ambao kwa madhabahuni, so nimekuwa kwenye hiyo priesthood lifestyle, maisha ya ukuhani, lakini officially mimi kama mimi kuanza kumtumikia Mungu, I remember nilianza 2015, 2016 ndio nilianzia kwa nikiwa advance. Nilianza hapo na kwa neema Mungu ndio nikafanikiwa kuandaa concert ya kwanza ya ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu. Yes.
Na nyumbani kabisa ni wapi?
Wilaya Mufindi. Watu wamekuwa wanalima sana chai. Eneo la
Unapozungumzia mtu amefanikiwa katika utumishi au huduma ambayo unaifanya, wewe unaelewa nini hasa?
From my perspective of understanding the word of God, kuzungumza mtu amefanikiwa maana yake kwanza unazungumza huyu mtu unazungumza umbali ambao huyu mtu amefanikiwa kwenda wa maisha yake yeye pamoja na Mungu kabla ya huduma, kwa sababu huduma ni matokeo ya mahusiano na ushirika. Kwa mafanikio ni kwanza kiwango gani cha umbali mtumishi wa Mungu amefanikiwa kutembea na Mungu. Hapa namaanisha kumjua Mungu, kumuelewa Mungu, kumfahamu Mungu pamoja na njia zake, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tunazungumza mafanikio kwa maana ya kwamba kiwango ambacho huyu mtu huduma yake imeweza kubeba mapenzi ya Mungu na yakafunuliwa ndani ya huduma. Ndio inaitwa mafanikio. Alafu kitu cha tatu tunaangalia kiwango ambacho watu wamekuwa impacted sasa na wamekuwa impacted na maisha ya huyu mtumishi wa Mungu from the scripture, I mean from the basis of the word of God, kutoka kwenye msingi wa neno la Mungu na jinsi ambavyo Mungu anatamani kuona matokeo kutoka kwa huyu mtu. The rest from there, magari na mafanikio ya mwilini, of course ni vitu ambavyo ni ziada, hatutaki kuweka juhudi zetu pale, ingawa ni muhimu na ni vizuri na tunataka kuwa navyo. Yes.
Asante sana, majibu yako yanajitosheleza. Na mimi naendelea kupata kitu, lakini mtazamaji wetu nafikiri kuna kitu naendelea kukipata hapo na mwisho wa siku ambacho kinaweza kukusaidia sana.
Kwenye nyakati za leo ambazo tunaziishi kumekuwa kuna gap kati ya vijana na wazee. Yaani mzee huwezi kukutana anasikiliza wimbo wa kijana ambaye ametoa au mwimbaji au wimbo wa kizazi kipya tuseme, labda nitumie lugha hiyo ambayo itakuwa ni nyepesi mtu kunielewa. Na kijana huwezi kumkuta anamsikiliza mzee, na hata kwenye hizi ibada za kusifu na kuabudu akiandaa ni mzee fulani, sitaki niwataje kwa majina, lakini nafikiri unaweza kunielewa kitu ambacho nakizungumza. Ameandaa mzee fulani au ni mtu fulani ambaye ni mzima, wanaoenda sana ni wazee, si ndio? Vijana wanakuwa mbali. Akisikia kijana amekuja ameandaa ibada, basi vijana nao wanakuwa mstari wa mbele. So unafikiri issue sana hapo ni nini hasa?
Of course kuna vitu vingi, lakini nafikiri kitu kikubwa hapo ni generation gap, kwa maana ya kwamba kwa kadiri ambavyo muda unazidi kusogea, kuna gap kati ya kizazi kimoja na kizazi kingine. Kama sasa hivi tunasikia kizazi Gen Z ndo ambacho kimetawala sana, so obvious kunakuwa kuna gap hapo katikati. Lakini pia nafikiri kitu kingine ukiachana tu na hiyo gap, kuna another factor ambayo nafikiri ndio kubwa zaidi, nimejaribu kufuatilia nikagundua, unakuta mzee hawezi akaimba wimbo wa kijana, kwa sababu unakuta kuna vitu fulani ambavyo sisi vijana sasa hivi tunavipendelea. Of course kwa wazee kipindi cha nyuma walikuwa navyo, walikuwa hawavipendelei. Au unakuta kuna namna ambavyo kuna aina fulani za ibada ambazo zilikuwa zina nguvu ya Mungu, utukufu wa Mungu, aina fulani ya mashairi ambayo wazee walikuwa wakielewa, wakisikia unajua yes, this is the true worship. Lakini sasa hivi imetokea modification nyingi ambazo zina diverge from the point of ibada. Kwa hiyo maana kuna wazee wengine wanapinga kwa usahihi, lakini pia kuna wazee wengine, kuna vijana ambao wanafanya vizuri na mashairi yao yako vizuri, wanaimba katika Roho Mtakatifu na uvuvio wa kimungu, lakini wazee kwa sababu ya huu mpishano na mbadiliko wa majira na nyakati wanashindwa kwenda. Kwa hiyo nafikiri ni the issue kubwa ni generation gap ambayo inatokea. Kwa kila kizazi kinatakiwa kujifunza au wazee wenzetu walifanyeje na hichi kizazi cha sasa hivi kinakujaje, and kuja pamoja kuitengeneza hiyo gap, kuiziba ili tusiachane, tuweze kuenda kuhakikisha kwamba makusudi ya Mungu yanatimia pamoja na kwamba kizazi kimebadilika.
Nilikuwa nafikiria kitu kwamba ukiangalia kwa habari ya maandalizi ya Timotheo, Paulo alikuwa ni mtu wa karibu sana na Timotheo, na kwa namna moja ama nyingine alikuwa, tunaposoma maandiko na wengine ambao wamesoma maandiko, alikuwa ni mtu ambaye amemsaidia sana kwa kumfundisha, kwa kumwelekeza kwa vitendo, kwa maneno. Na ukisoma hata kwenye zile miongoni mwa nyaraka alikuwa anamwandikia direct Timotheo baadhi ya nyaraka. So alikuwa naye karibu sana. So hapo utakuja kuelewa kwamba gap alipo. Sasa kwenye kizazi ambacho tunakiishi, hawa vijana watapata wapi kujifunza? Watapata sehemu gani ya kuelewa? Sababu kama kwenye huduma labda ni mwimbaji, sasa ameibukia tu huduma, labda ni uimbaji au ni huduma fulani. Sasa unafikiri atajifunza wapi? Atajifunza kwa nani? Sasa kama ile gap linakuwepo, natamani tu tupate kitu hapo, wewe unaelewa nini? Lakini pia mtazamaji unatazama wakati huu pia sio mbaya, tutapo upload video hii, ukiacha comment yako hapa chini, wewe unafikiri nini, mtazamo wako ni nini sana katika hili? Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Yeah, thank you. While I was studying a while of time ago, nilikuwa nikijifunza na kufuatilia, nilikuja kuona umuhimu wa wazee katika industry ya kwanza, katika ministry na katika eneo la utumishi, especially kwenye eneo la ibada. Of course tumeinuka vijana wengi ambao tuna huduma na tunafanya vizuri, lakini sasa imefikia wakati tunawasahau wazee ambao wametutangulia. Sasa hiyo inapelekea kitu fulani ambacho tunakuwa na moto, tunakuwa na utukufu wa Mungu, tunakuwa na upako, lakini kuna aina ya misingi tunakosa, kuna foundation ambazo tunakosa. Sasa tukianza kukutana na aina fulani ya changamoto, hatuna sehemu ya kusimamia na hatuna msaada na hatuna sehemu pa kuelekea. So that's been a challenge, imekuwa ni changamoto. Kwa my little advice, ushauri wangu mdogo kwa sisi vijana watumishi ambao tuna huduma, we have to back kwa wazee. Wazee hawawezi kufanya kama sisi, lakini wanaweza kutupa misingi ambayo umefanya wao wafike pale. Kwa ile misingi ndio ambayo itatutupa sisi multiple times of distance ya wao ambao wameenda. Kwa hiyo haiwezi kukanunishika wala haiwezi kupingika. Niwahi kumsikia mtumishi wa Mungu mkubwa, nilikuwa namfuatilia kwenye eneo la ibada. I was amazed, nilishangaa. Alianza kumquote mtumishi wa Mungu, akamwambia my father fulani anasema moja mbili tatu. And I was amazed. Kumbe, kumbe this man mimi namfuatilia na nampenda, lakini kumbe na yeye hayuko.
Yuko hapo kwa sababu kuna mtu anamfuatilia. So that is anakuwepo, hiyo haiwezi kubadilika. Tuna huduma, tunafanya vizuri, lakini lazima tuheshimu nafasi ya baba zetu ambao wanataka kutufundisha, kutulea, kutusaidia na kutuonya na kutukemea ili tuweze kufika kule ambapo tunakutaka. Hiyo
Sasa okay fine. Kuna kitu nataka kukipata hapo, lakini ili gap ambalo lipo, ukienda kwa wazee sasa ukaanza kujikaribisha kwa wazee, wazee wanasema kwamba vijana wanadharau. Ukienda kwa vijana kwambia vijana wazee hawana muda na sisi. Simuona? Simuona kitu ambacho unaelewa hapa. Mwisho wa siku unashangaa kila mtu anabakia na za kwake. Yaani ukienda kijana anasema bora sisi tuendelee kufanya vitu vyetu, mambo zetu tuendelee kufanya vitu vyetu. Wanafanya mambo ya wazee na wanasema hawa vijana wanadharau sana. Na wenyewe wanaenda kufanya mambo ya. Kwa mwisho wa siku kuandaliwa kwa hawa ambao ni wahudumu tunaoita, wanaweza kuwa ni wahudumu kwenye eneo la sifa na ibada, au wahudumu kwenye eneo la utumishi, kwa maana ya kwamba labda kuhubiri na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku hakuna watu ambao wanaweza wakasimama wakawa na ile consistency au wakawa na ule mwendelezo, sustainability wakawa nayo na kufika mbali. Kwa mwisho wa siku tunakuja watu wamepotea. Si kitu kama hicho. So nafikiri ni vizuri sana kama ulivyoliongea hapo kwamba tukae tuwe chini ya, ukiwa chini ya kuna vitu vingi vya kujifunza, na mwisho wa siku wakati mwingine huwezi kurudia makosa ambao walifanya wao, na wakati mwingine anaweza kukupatia hata technique kwamba ukikutana na situation fulani basi ufanye kitu fulani, afu mwisho wa siku unashangaa unafanyaje, unaenda sehemu mbali sana. Mungu akubariki sana mtu. Okay.
hapo ni kuna kitu nimekumbuka.
Okay.
Kwanza of course sisi vijana tunahitaji kuwa wanyenyekevu. We need to be humble. Tunahitaji kuwa wanyenyekevu. Alafu turudi, mzazi sikio haliwezi likazidi kichwa.
Okay.
Na mzazi hawezi kukosea. Na hata kama akikosea, sisi vijana tunakuwa na hekima ya kwanza kuonyesha submission. Kwa sisi vijana tulikuwa turudi kwa unyenyekevu kwa wazee. Tuvue ujuaji, alafu tukubali kuwa trend. Alafu kutoka kwenye ile trend tukubali kwenda mbele. Alafu the second thing, kitu cha pili, nilikuwa namfuatilia mtu tumezungumza habari za Daudi, Mzaburi Daudi. Lakini unajua, unakumbuka kwamba ubora na uzuri ambao Daudi alikuwa nao. Unajua nani ambaye yuko nyuma yake?
Okay.
The mentee of David was Samuel, Prophet Samuel. Na kiu ya kukaa nyumbani mwako ni kutafakari, lakini hiyo spirit haikutoka kwa Daudi, ilitoka kwa Samueli.
Kama ndo mental.
Yes. So we need that. We need that. Hakuna, kuna wiki iliyopita hapo Roho Mtakatifu akaniambia hakuna destiny ambayo ina hang from nowhere. Kila destiny ina family, ina family root, inatoka kwenye mzizi wa kifamilia. Sasa your spiritual family ndio itakayo determine your destiny. Kiu yako ya kumtumikia Mungu pia itaathiriwa na wazazi wako ambao wanakumenta.
Okay.
Yes.
Thank you so much mtumishi wa Bwana. Mimi hapa bwana naendelea kupata vitu. Sijui kama na wewe mtazamaji unaendelea kupata vitu kama ninavyoendelea kuvipata mimi hapa. Okay, pia tusitoke mbali sana kwenye ile eneo, kwenye kizazi hichi au kwenye majira haya ambayo tunaishi, kumekuwa kuna watu, mimi nimekuwa nimekaa na watu kadhaa na maeneo tofauti tofauti, wanaongea wanasema kwamba unajua bwana, uimbaji wa nyimbo za saizi, hizi nyimbo za kizazi kipya tunaziita zinaitwaje? Nyimbo za kisasa. Okay, tushie. Yani uimbaji wa kizazi hichi, yani ni nyimbo zipo tu, kwanza msingi wake haupo kwenye neno, mtu yani hivyo, yani ziko tu, ni tofauti na kipindi cha nyuma kwamba nyimbo inaimbwa iko kwenye neno, lakini pia ina mguso sana wa kimungu ndani yake. Hilo la kwanza. La pili, wanazungumza kwamba hata wale ambao wanaimba nao usomaji wa neno unakuwa ni mdogo, kuhudhuria ibada kunakuwa ni kidogo, maombi yanakuwa ni machache. Kwa hiyo mwisho wa siku hata wanachokiimba wanajipata wanaimba kitu ambacho kipo tu, kwa hiyo hata mguso wake au nguvu ya zile nyimbo ambazo wanazimba zinakuwa ndogo. So natamani tupate kitu hapa na mtazamaji ambaye anatazama, lakini pia mtazamaji unatazama wakati huu kwenye mada hii ambayo tunaenda kuijadili hapa, kama unaweza hebu acha maoni yako hapo chini, ni kitu gani ambacho unakitazama, unakifikiri juu ya mada ambayo tunaijadili wakati huu. Karibu sana mtumishi wa Bwana katika hili.
Thank you. Zaburi, I don't know nimesahau Zaburi ngapi. Biblia inasema kwamba misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? So there is no way we need to back to foundations. Hiyo ni era inaitwa era of foundation, kosa la kimisingi. Kwa msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Huyu mwenye yake atakuwa arudi atengeneze misingi. Kwa hiyo msingi wa neno la Mungu na msingi wa maombi na ushirika na Mungu, huo ni msingi ambao hauwezi kuwa Unquenchable. Pastor Raphael anapenda kusema hivyo, it is unquenchable. Kuendelea kurudi kwenye msingi wa neno la Mungu na msingi wa maombi na msingi wa ushirika, ambao kazi ya neno la Mungu, neno la Mungu linakutengeneza, neno la Mungu linakutengeneza kwanza, linakutengeneza mtu wa ndani na kutengenezea stamina. Kazi ya ushirika, ushirika unakutabia kukutengenezea atmosphere ambayo ita back up maneno yako na kitu ambacho unakisema. Maombi yatakutengenezea penyewe uwezo wa kile kitu ambacho unakifanya. So we need both, tunahitaji vyote, lakini ni kuto kufanya ni kosa la kiushirika, I mean kosa la kimsingi ambalo halina maelekezo mazuri, halina mapendekezo, maneno mazuri ya kuyasemea zaidi ya kurudi kwenye msingi ambao ni msingi wa neno la Mungu na msingi wa ushirika, msingi wa neno la Mungu, ushirika na Mungu, lakini pia kuwa watu wa maombi. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kukosekana. Tunapokosa neno la Mungu, tunapokosa maombi, tunapokosa maisha ya ushirika, hii ndo unakuta waimbaji wengi tunaibuka kita mwaka mmoja, mwaka wa pili, wa tatu, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hatuna sustainability, kwa sababu kinachotu sustain is not a song. Sio wimbo ndio ambao unakusustain. What will sustain you, it is the strength, ni nguvu ambayo unakuwa umeipata. Mithali anasema kwamba ukizimia siku ya tabu, nguvu yako ni chache. Nguvu ipi ambayo inazungumzwa? Nguvu inazungumza kwanza ni nguvu ya neno la Mungu, number 1. Nguvu ya pili ambayo inazungumzwa ni nguvu ya maombi. Yule mtu wa ndani kiwango gani anakuwa amejengeka na ameshiba na anakuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto. Of course I'm speaking this with humbleness, sijafika huko, lakini ni vitu ambavyo najifunza na I have to practice to be there.
Okay, thank you so much brother. Vitu gani vya msingi ambavyo huwa unavizingatia pale ambapo unakuwa umealikwa mahali kwenda kuhudumu?
Of course kitu cha kwanza kinanisumbua sana moyo wangu kushirika na Mungu. That's trouble me a lot. Hiyo inanisumbua sana, yani nikialikwa kuita, nimealikwa kwenye huduma naanza kuona, eish, ushirika wangu na Mungu ukoje? Nimesoma neno la Mungu, nimesoma neno la Mungu muda gani? Maisha yangu ya usafi na utakatifu yako vipi? Alafu pia maisha yangu tu ya usafi na sio tu la usafi na utakatifu, kiwango changu cha ushirika na Mungu, nimezuria mahali pa Mungu, pasiri pa Mungu, kwa sababu ninavyoenda kuabudu, I mean ninavyoenda kuongoza watu katika congregation, ninavyokuja kuwaongoza ninyi katika kuabudu, mimi sitaki kuwa kwenye level moja na ninyi. Mimi nitakuwa nije niongoze watu na ninyi from my overflow of worship. So kile ambacho kinabubujika na kumiminika ndani yangu ndio nitakuwa niwapatie ninyi, ila ndani yangu kikombe changu kinatakiwa kiwe kimefurika cha ibada. Kwa hiyo I troubled a lot, nikipata mwaliko na kwa trouble na hicho kitu. Kwa hiyo I have to, nataka kutengeneza, nitengeneze ndani ya moyo wangu. Lakini pia kitu kingine na wakati kinanisumbua, what is the prophetic agenda of God in this season? Ni kitu gani Mungu amekikusudia kwenye haya majira, na Mungu anataka nikafanye nini kwenye hilo eneo na kwenye hiyo huduma. So ni vitu ambavyo vina nini, I don't know kama nimejibu swali, lakini I think for me
Okay, nashukuru sana mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki sana. Nafikiri tunaendelea kupata vitu na mtazamaji hapa anaendelea kupata mambo mazuri na mambo ya baraka sana. Kuna kitu ambacho natamani tukiangalie pia. Kuna hii scenario ambayo inatokea na imekuwa ikitokea kwa watu wengi sana. Wewe ni mwimbaji na uko katika eneo la sifa na ibada, nafikiri utakuwa unajua sana, na hata watu wengine tupo nao na tunawajua hata kwa majina, na sitamani tuwataje hapa, lakini mwanzoni huyu mtu anaanza vizuri kabisa, anaanza vizuri na wakati mwingine anakuwa ambo kabisa, yuko vizuri, maono yake ukimwambia kuelezea maono alionayo juu ya huduma ambayo Mungu amempatia ni makubwa sana. So mara tu anapopata chance au nafasi ya kuingia kwenye ile eneo, labda kurekodi nyimbo, kufanya ibada kubwa, kufanya vitu kama hivyo, kushuti, kufanya mambo kama hayo, mwisho wa siku Mungu anaweza kamuinua kufika kwenye eneo fulani. So akimuinua kwenye eneo fulani, ushangaa yule mtu anakuja kudrop, au wakati mwingine akafutika kabisa na tusimsikie tena. So unafikiri issue sana hapo au shida sana ni nini sana? Kuna mtazamaji anatazama pale, huenda akawa ni mwimbaji na yeye labda anatusikiliza pale, kuna kitu cha msaada ambacho anaweza kakipata kutokea hapo kikamsaidia na kumuinua sana. Yes.
Thank you. Of course kuna mambo mengi, as much as I speak this, kwa kadri ninavyozidi kuzungumza hivi, na mimi pia ni mwanafunzi bado, sina hiyo audacity au sina huo ujasiri wa kusema wenzangu, kwa sababu na mimi niko kwenye the same thing, lakini nakuwa. Kwa hiyo waimbaji wenzangu msije mkanipiga mawe. Lakini for my experience and kwa kipindi cha kujifunza na kusoma, nikagundua kitu cha kwanza, power issue. Nimezungumza hapo nyuma, ukizimia siku ya tabu, nguvu yako ni chache.
So kabla ya kuenda umbali mrefu wa safari, na lazima ujihakikishie umejikusanya kwa kiwango gani, una nguvu yako ya kiwango gani, nguvu ya neno la Mungu. Unajua, when I'm speaking the power of the word of God, nguvu ya neno la Mungu ni nguvu ambayo inaweza kuwa measured kama nguvu nyingine. Unaweza kupima nguvu ya kama unaweza kupima kwamba nguvu ya kilo 10, kilo 20, tani 100. It is the same when I'm talking about the power of the word of God. Inaweza kuwa measured kwa design hiyo, pia na nguvu ya maombi, lakini pia na nguvu ya ushirika. It can be measured. Kwa hiyo ukiona una watu wengi hawawezi kwenda mbali kwa sababu I mean kiwango cha nguvu, hawajakusanya nguvu za kutosha za kwenda kwenye hiyo distance. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kumwomba Mungu tunapozidi kutumika, lakini Mungu atujalie nguvu ya ku sustain, nguvu ya kutumika, ya kuweza ku sustain chini, kutulia na kujiandaa kwenye kiwango cha kutosha. Kwa maandalizi ni ya muhimu. Maandalizi ni ya muhimu, maandalizi before ministry ni ya muhimu. Lakini pia kitu kingine nafikiri ni disciplinary issues. Wengi Mungu akishatuinua pale juu, tunasahau vile vitu ambavyo vimetufikisha pale juu. Tunatakiwa sio kufanya yale mambo ya pale juu, tunatakiwa ku maintain zile discipline ambazo zimetufikisha pale juu. Kwa kama wewe unajua kabisa uko na nidhamu na mifungo na sadaka, alafu umefika pale juu ukaacha, lazima uanguke. Kwa hiyo disciplinary issue lazima uzizingatie. Lakini pia nafikiri kuna maagano ambayo Mungu anafanya na kila mtu binafsi. Kwa Samsoni ilikuwa usikate nywele za kichwa chako, siku utakavyokata, utakavyonyoa nywele utaishiwa. So kila mtu ana eneo lake la power ambao unaweza kupata nguvu ya Mungu kutoka kwenye eneo. Kuna mtu mwingine, for example, let's say mimi nikitaka pengine kiwango fulani cha utukufu wa Mungu kiweze kuwa manifested kwenye maisha yangu, najua ninatakiwa nikae kwenye mkao wa aina fulani, na nikae kwenye maombi ya aina fulani, na nikae kwenye kiwango fulani cha meditation na ushirika na neno la Mungu. I must do that. Na when I do that, kuna kiwango fulani cha utukufu wa Mungu lazima nikione. Lazima nikione. So hiyo ni the nature of my covenant ambayo Mungu anatembea na mimi. Lakini kila mtu anao gano lake ambalo Mungu analiweka. Lakini pia kutunza maisha pia ya usafi na utakatifu au ni ya muhimu. Au mimi nasema hata kama kuna vitu vinakushinda, yani hakikisha unatengeneza hiyo eneo, kwa sababu hilo eneo ndio eneo ambalo linanyonya, wanasema sio tu linanyonya, wanasema linakwangua nguvu. Kwa utakapoona umecompromise, back to the foundation. Dawa ya dhambi ni kutubu pamoja na kuacha. Lakini pia vitu kama hivyo. Lakini pia nafikiri kitu kingine ni viko vitu vingi. Kiburi sio kitu kizuri. Kiburi, kukosa unyenyekevu sio kitu kizuri. Lakini pia muda mwingine kukosa unclear visions, kukosa maono, uelekeo sahihi au ile picha ambayo Mungu amekusudia. Kitabu cha Habakuki anasema kwamba ijapochelewa hiyo njozi unatakiwa kuingoja. Kwa there is a time unakuwa una maono makubwa na unaona Mungu alikuonyesha parefu, lakini unapiga mahesabu, da, nimeandaa event alafu imekuwa na matokeo ya, na ile picha ambayo ilikuwa ndani yangu ile kule kule, sija, ile picha haijatokea. Kwa hiyo unahitaji passion, unahitaji kuwa na moyo wa passion na encourage, ujasiri wa kuhold onto vision, kuishikilia hayo maono, kuyashikilia maono na kujifariji kwamba itatokea na itakuwa. Kwa hiyo nafikiri pia ni uvumilivu pia ni wa muhimu kuzingatia. Yeah.
Okay, thank you so much ndugu yangu. Nafikiri hapa tunaenda kupata mambo mazuri sana. Mtazamaji unayotazama hapo, hebu kaa hivyo hivyo, na kama bado hujasubscribe basi nenda pale ka subscribe kuenda kupata vipindi vingine vizuri ambavyo tutakuwa tukiviweka mahali hapa, na hakika utabarikiwa. Lakini kubwa kuliko yote, tumejadili vitu vingi, mambo mengi tumeongea. So kama una comment, una neno lolote ambalo unataka kuchangia, hebu weka hapo kwenye channel yetu hapo, afu nafikiri kipindi ambacho kitakuja nitasoma comment zako na jina la Bwana litatukuzwa. Wakati tunaendelea mwisho mwishoni kwenye kipindi chetu kizuri hichi, mtumishi wa Bwana, kuna kitu kinaitwa gigi. Yeah. Gigi, unaielewa gigi?
Yeah, of course.
Mbona furahi?
Of course ni jambo ambalo limekuwa na mdahalo mkubwa kwenye mwili wa Kristo, especially kwa sisi vijana. Yeah. Lakini I know it.
Okay, so ni vizuri sana kufanya gigi kwa mhudumu wa madhabahuni au mtu ambaye ameshaokolewa, ameshaendelea kufanya gigi.
Na gigi ambayo tunaizungumza hapa ni kupiga kwenye secular music.
Yes.
Of course I don't recommend.
Okay.
It's not good. I don't recommend. Sio nzuri. Inavuruga nafsi, inaleta confusions, inaleta kuchanganyikiwa kwenye maamuzi na nafsi yako. So
Sasa okay, hapo hapo. Sasa kule jamaa si analipwa, yani anatoka huku Anatoka labda muda wa mazoezi ya Alhamisi, ametoka mazoezi, amepiga chachi nini, amemaliza pale, amemaliza kule, anaenda anapiga tena, inaweza kabla ikawa ni drum tu labda. Piga zake drum tu pale, ti, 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 ti. Toka pale ana 100,000. Kuna shida gani?
Okay, moja kati ya changamoto kubwa ambayo tuko nayo kwenye eneo la ibada na mziki kama kanisa la Mungu ambalo Mungu ametupatia ni watu wengi ambao tupo kwenye hii huduma bado hatujazifahamu njia za Mungu. Of course, ni kweli ya kwamba Mungu anaweza kutufanikisha kwa kupitia utumishi wetu madhabahuni. It is true, ni kweli. Lakini njia za Mungu zinahitaji uvumilivu, zinahitaji ukae chini, ujifunze na ulishike neno la Mungu purely pasipo kupindisha pindisha. The issue ni kwamba wengi tunataka matokeo mafupi ndani ya muda mchache. Pia hiyo inatucost. Lakini pia nafikiri pia kanisa pia kuna baadhi ya vitu tumeshindwa pia kuviweka sawa kimfumo ili kuwasaidia watu ambao wanakuwa kwenye ministry ya muziki ndani ya kanisa waweze kutumika ndani ya kanisa, lakini pia waweze kujiendeleza kimaisha wakiwa ndani ya kanisa. Nafikiri ni issue ambayo pia kanisa tunataka kuliangalia sasa kwa jicho la pili ili kulinda vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya vijana. Lakini most sana sana ni kuto kuzijua njia za Mungu kwa sisi vijana. Ni muhimu sana, especially ukiwa kwenye eneo la uimbaji. Usiishie tu kuwa mpigaji, lakini tamani kuzijua njia za Mungu. Njia za Mungu kwenye eneo la fedha. Mungu anasemaje ni kwenye eneo la sadaka? Mungu anasemaje kwenye eneo la fedha? Mungu anasemaje kwa habari ya mafanikio na kitu ambacho unakifanya? Mungu anaweza kutufanikisha. Nimeshuhudia.